Tumesikia mbiu Yesu.
Wakati huo tunapopokea hizo kadi, ninamwita mwenyekiti aje asome ushuhuda mmoja. Atasoma ushuhuda mmoja, ni mrefu kidogo, lakini baada ya hapo na mimi nitasoma mwingine wa online ambao wale ambao wanafuatilia kwenye channel wataona umeshaandikwa na mtu mmoja hapo. Sikiliza ushuhuda huu.
Anasema, shikamoo pastor, tunapoanza siku 10 za maombi, naomba kushare jambo hili na wewe. Mwaka juzi niliumwa sana thyroid ikawa mbaya, nikakutafuta kwa message ukaniambia Mungu amenitendea muujiza. Hakika muujiza nimetendewa na Mungu wangu mkuu wa yote. Niliumwa hyperthyroidism kwa kama mbaya sana, nikapelekwa India, nikarudi baada ya miezi 6 ambayo ilitegemewa niwe nimepona, ikabadilika kuwa hypothyroidism na nikawekwa kwenye dozi tena juu. Na katika haya yote niliambiwa kwa kuwa thyroid ni hormone tena muhimu sana kwenye mwili, sio rahisi kupata mtoto. Hivyo kwangu swala la mtoto lilikuwa limewekwa pembeni. Na kwa jinsi ya kustajabisha, mwaka jana mwezi wa pili niliconceive bila mimi kujua. Nilipoenda kwa daktari wangu aliniambia hiyo ni miracle baby. Nimejifungulia Muhimbili kozi madaktari walikuwa wanaogopa na kila mtu anamuita miracle baby. Hakika Mungu ni mkuu. Nimejifungua baby boy. Naomba endelea kutuombea afya njema, ubarikiwe.
Wa pili ambaye ametuma moja kwa moja na sasa hivi yuko live, kama nitaikuta meseji yake. Kuna mmoja ametuma meseji yake hapo, ngoja nione kama nitaipata, ambaye jana katika maombi ya jana anasema Mungu amemtendea jambo jana. Anasema kwa sababu meseji ni nyingi najaribu kuscroll kwa haraka, lakini kwa kile nilichokiona kwa wakati ule ni kwamba jana wakati tunaomba alikuwa na changamoto ya tumbo kwa muda mrefu, na pale pale Mungu amemtendea jana, amepokea uponyaji wake. Nadhani wale ambao wana follow online wameona ushuhuda wake, maana ameurusha mahala fulani, alirusha pale kwa sehemu ya chatting, na bahati mbaya kwa sasa hivi siuoni. Anasema nashukuru Mwenyezi Mungu ameniponesha tumbo, imekuwa ikinisumbua muda mrefu. Kupitia maombi haya tumeomba na pasta, Mungu ameniponya. Kwa nini nimetamani kutanguliza hizi shuhuda kwa sasa kabla tujafika popote? Nahitaji ujue kwamba Mungu anatenda kwa staili ya kwake. Kumbuka wote hawa hatujaonana uso, lakini waliamini pale walipo. Sasa kama mtu kwa umbali huu ameamini, ikawa sembuse wewe ambaye uko humu ndani, usiweke kila aina yoyote ya mashaka, yaondoe. Amini Mungu yuko hapa na anatenda. Haleluya. Mtu mmoja akauliza swali ambalo nimeona kwamba ni muhimu nianze nalo kabla tujaenda mbali. Jana katika vitu ambavyo nimetaja nilienda kwa spidi baadhi ya vitu nikijua kwamba tunavifahamu. Kwa hiyo niseme kwamba kama kuna kitu ambacho nitakisema na ukaona kwamba hukijui vizuri, unahitaji ufafanuzi, nadhani kuanzia kesho utakuwa na box la maswali. Kwa hiyo utakuwa unaweka hapo ili iwe rahisi kujua sehemu gani nimeenda spidi na huenda haijaeleweka. Moja ya kitu ambacho mtazamaji wetu ameuliza ni kwamba jana umetaja habari ya mfungo wa Danieli ambao unashauriwa siku hizi 10 za maombi. Ni mfungo gani na tunafungaje? Sasa mfungo wa Danieli ni aina ya mfungo wa kiroho unaotegemea mfano wa maisha ya Danieli na wenzake, ambao nimesema ipo kwenye Danieli sura ya kwanza fungu la 12 mpaka ile fungu la 15, na jana nilitaja kidogo tu. Anasema tafadhali tujaribu sisi watumishi wako kwa siku 10, tupewe mboga za majani tule na maji tunywe. Mnakumbuka vizuri tukasema kwamba kuna tafsiri ambayo haikukaa sawa, tukaambiwa ni mtama, na kuna uwezekano aliye tafsiri huenda kuna lugha iliyotumika kahisi kama ni mtama. Kisha utulinganishe mwonekano wetu na ule wa vijana wale wanaokula vyakula vya kifalme, na ufanye juu ya watumishi wako sawasawa na tunavyoona, utakavyoona.
Baada ya pale walikubalika, na tunaona Biblia inasema ya kwamba baada ya pale walikuwa bora kuliko wale wengine. Sasa kwa haraka haraka unafungaje mfungo wa Danieli? Jambo la kwanza, lazima ujiandae kiroho. Jiandae kiroho. Ukijua mfungo huu ni zaidi ya kuacha kula vyakula ulivyovizoea, unaingia katika mtazamo na nia ya kiroho zaidi. Mfungo wowote wa kiroho utauandaaje ili uwe katika mtazamo wa kiroho? Andika hili, soma kwa muda wako Isaya 58. Utaisoma kule nyumbani, utaona masharti yamewekwa hapo. Ili uweze kufunga na usikiwe, kuna masharti yake. Usipoyazingatia haya utakuwa tu umeshinda njaa na utakuwa umesaidia mwili wako labda kiafya, lakini sio kiroho. Mathayo 6:16 hadi 18 utakuta maelekezo ya kufunga yako hapo. Kwa hiyo kwa leo sitaki kuyasoma hayo ili twende kwa spidi nzuri. Jambo la pili muhimu katika mfungo wa Danieli, chagua vyakula vinavyoruhusiwa wakati wa mfungo wa Danieli. Sasa kuna vyakula vinavyoruhusiwa na kuna visivyoruhusiwa. Jana nikataja kwamba ni mboga na matunda yasiyo na sukari. Sasa kwa kifupi, mboga za majani aina zote zinaruhusiwa, kasoro bangi ambayo hairuhusiwi siku zote. Namba mbili, matunda ambayo nimetaja habari yake, matunda yale ambayo hayana sukari. Maji yanaruhusiwa. Lakini pia unaweza ukatumia kidogo jamii ya karanga. Nikisema jamii ya karanga namaanisha kina korosho, karanga hizo, na mbegu za alizeti. Najua wanaonitazama najua mimi ni mpinzani mkubwa wa mafuta ya alizeti, lakini hapa sijasema mafuta ya alizeti, nimesema mbegu za. Kwa hiyo mbegu hizo zinaruhusiwa. Parachichi inaruhusiwa, alafu pia tuseme jamii yote, matango hayo ambayo hayana sukari. Vyakula visivyoruhusiwa wakati wa mfungo huu, moja kabisa ni nyama, samaki na maziwa. Wakati wa mfungo huu hivi vyakula haviruhusiwi. Sukari kwa aina zake na bidhaa za ngano. Nimepiga Ikulu. Maana jana kuna watu wamekula tambi. Kiukweli kwenye habari ya kufunga, kwa neema ya Mungu jinsi tutakapata muda hapo mbeleni na nyinyi mtakuwa mnanikumbusha, unaweza ukafunga vizuri ukakosea kufuturu. Kwa ukafuturu kwa kutumia mtindo tuliouzoea wa kawaida, mihogo, sijui nini, yani umeharibu completely. Kwa lugha rahisi, ushauri wa Dr. Janabi kwenye kufuturu ndio the best. Tunaanza kuelewana sasa. Kwa hiyo nyama na vitu kama hivyo haviruhusiwi. Vyakula vyenye mafuta mengi au vilivyokaangwa, vinywaji vya chai ya kawaida na hizo soda na vitu kama hivyo haviruhusiwi kabisa wakati huu. Lakini ili aende vizuri, hakikisha unaambatanisha mfungo wako na maombi na kusaidia watu wengine ambao wana changamoto zao. Isaya ile ambayo nimewambieni 58 inataja mfungo ili uende vizuri unasindikizwa na msaada kwa jamii. Kwa hiyo tumia huu muda, nenda hospitali, wasaidie watu, toa fedha kwa watu wenye shida. Ni wakati pia kama kuna jirani yako ana changamoto kama wazee kubeba, pia ni wakati mzuri kama huu. Fanya mambo kama hayo, itakusaidia sana. Lakini pia epuka mazoezi mazito. Kuna wale watu ambao wanapenda mazoezi mazito. Wakati huu punguza idadi ya mazoezi ambayo unayafanya, fanya kidogo. Lakini faida zake ni kwamba utapata nguvu za kiroho, utapata nguvu za kimwili, utapata nguvu za kihisia, utapata nguvu za kiakili ukitumia mfungo huu wa Danieli. Mfungo wa Danieli mimi naushauri sana, hasa kwa wanafunzi ambao wanakaribia kufanya mitihani. Una mitihani yako iko mbele, anza na mfungo huu. Akili yako inakuwa smart kweli kweli. Sio swala la kiroho peke yake, lakini sayansi imethibitisha kwamba ni mfungo mzuri sana ambao utasaidia maisha yako. Naamini ya kwamba kwa summary hii fupi kila mmoja atakuwa ameelewa. Naomba tusimame. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, ninakutukuza, ninakushukuru sana kwa ajili ya jioni hii. Tunapokwenda kuangalia maandiko yako matakatifu, naomba uwepo wako uwe nasi, lakini pia tupatie uwezo wa kuelewa. Hata mimi ninayeongea ukanipatie uwezo wa kulisikia neno la kwako, ili nikaliwasilishe kwa watu kama unavyotaka wewe. Na ikajulikane wazi ya kwamba ikiwa liko neno zuri la hekima litakalotoka katika midomo hii, sio mimi bali ni wewe. Wewe ndiwe unenaye ndani yangu na wala si vinginevyo. Hivyo basi ukatawale kuanzia mwanzo hadi mwisho, ili utukufu ubaki kuwa wako. Maana sisi wote ni vyombo tu katika mikono yako. Wewe ndiye Mungu wetu na sisi ni binadamu. Pokea sifa, maana ni haki yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Funguo muhimu za maombi. Funguo muhimu za maombi. Ikiwa unaandika, unaweza ukaandika hilo, funguo muhimu za maombi. Kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 11 fungu la kwanza kuna maneno haya. Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali. Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tunakuomba utufundishe kusali kama Yohane Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Jambo muhimu sana hili. Maombi ni uhai wa Mkristo. Na Mkristo yote ambaye haombi ni dalili ya kwamba amevamiwa tayari. Yaani Mungu ametuumba ili tuwe na uhusiano na yeye. Na njia ya kuhusiana na Mungu ni njia ya maombi. Lakini namba mbili, mtu ambaye hajihusishi katika kuomba ni dalili ya kiburi cha kujitosheleza. Dalili ya kiburi hiyo. Kati ya marais ambao nawapenda sana ni yule kijana wa miaka 30 na kitu, mnamfahamu sana. Mmoja akaniambia yule ni mwana mapinduzi, unampendaje? Mimi sijui aliingiaje, sio kazi yangu, lakini napenda kazi anayofanya. Mnamfahamu yule bwana yule? Wa nchi gani yule bwana? Burkina Faso eh? Sasa na nguvu zake zote za kijeshi alizo nazo, juzi nimependezewa na tukio moja ambalo amefanya wakati anajiandaa kuhutubia watu. Ilikuwa ni saa ya maombi, akavua kofia yake akatulia, ila walinzi wake hawakufumba macho, yeye alifumba macho, ila wao walikuwa wako makini sana. Lakini dalili ya kwamba pamoja na ukuu wako wote unatambua kuna mkuu kuliko. Haleluya. Ndio sababu napoongea na wafanyabiashara ambao Mungu amewapatia neema ya kumiliki biashara kubwa, mmekuwa na vituo vya mafuta, maduka na ofisi kubwa. Ninasema hili na kulirudia tena na tena, tengenezeni kajumba kadogo, kachumba kama maombi, ambako watu wanajua ya kwamba hili ni eneo la kufanya ibada katika biashara. Yaani wasiomcha Mungu katika imani yao za ushirikina, akiambiwa na mganga wake tengeneza kachumba kwa ajili ya majini yake ya biashara, huwa ni waaminifu sana. Lakini wacha Mungu ni wagumu kutengeneza eneo kwa ajili ya Mungu. Inatakiwa wafanyakazi wako wajue ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Ucha Mungu wako usiufiche. Kwa hiyo waambie watu kwamba ukiwa na muda wako wa maombi, ingia hapo, sema na Mungu wako. Onyesha ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwenye kitabu cha Testimonies for the Church volume ya 7 ukurasa 194, mjumbe wa Mungu anasema kila asubuhi tumia muda ili kuanza kazi yako kwa maombi. Usifikiri kuwa muda huu ulipotea. Ni muda utakaodumu hata milele. Kwa njia hii mafanikio na ushindi wa kiroho utapatikana. Haleluya. Mama mmoja ambaye namtolea ushuhuda naye sana ni wa dhehebu la Lutheran. Ni mkubwa kwenye ofisi yake. Siku moja tukafika pale asubuhi asubuhi, tunawahi, maana tulikuwa tuna shida. Tukawahi. Tukapokelewa na mwanadada ambaye ndiyo karani wake pale. Akasema kaeni hapa. Nikamwambia tafadhali sana, unaweza kumwambia angalau atuone mapema, maana tunawahi mahali fulani kwenye huduma. Akaniambia kiukweli, huyu mama kila akiingia ofisini ana dakika zake 20 za maombi. Na hizo alishasema hata kama aje nani asikanyage mpaka amalize.
Nikamwambia kwa habari ya maombi ninaheshimu, nitatulia. Haleluya. Kuingia mle ndani kweli nikakuta katika mkono wake wa kulia kuna Biblia, mkono wake wa kushoto kuna kitabu Waluteri wanakifahamu zaidi kinaitwa Tumwimbie Bwana. Kiko hapo. Nilivutiwa sana tabia yake, nikawa namhoji maswali. Naambia nimekutana na kitu cha ajabu sana hapo nje. Tumezuiliwa kwa sababu unaomba. Akanicheka kwanza. Akaniambia wewe ndio ulinifundisha hii. Na kufuatilia sana. Na tangu niliposikia tu nikasema sifichi imani yangu. Sasa akasema mimi sina sauti ya kuimba. Naimba ya 8. Sasa sijui mtaniambia ya 8 ndio ipi. Anasema lakini nikiwa hapa nina muda wangu nafungua kitabu, hata kama siimbi kwa sauti ninasoma wimbo. Haleluya. Wako wapi watu wacha Mungu ambao hawaogopi kuonyesha imani yao? Huwezi kujificha. Ni kama mimi naongea na wewe, siwezi kujificha popote. Yaani hata kama nifanyeje. Niliamua kulala tu airport siku nimechoka nasubiria mpare mimi ugumu wa hela, nikaona nisilipie hoteli, nikasema sina begi langu hapa, nitalala hapa. Nikaweka begi nikajilaza. Dakika za kuhesabu mtu ananiamsha, pastor. Na ni nchi ambayo nilijua hakuna anayenifahamu. Nikasema hapa nikilala hakuna wa kunipiga picha hapa. Huwezi kujificha. Ndugu zangu, nasema hivi, tuna muda mfupi Yesu anakuja. Hebu tumtangaze Yesu. Sio lazima usimame mimbarani kuhubiri. Tenda tendo ambalo mtu atasema huyu Mungu wako namhitaji. Haleluya. Haleluya. Asubuhi anza na Mungu. Usiondoke kwenye kile kitanda kabla hujasema na Mungu. Hapa siongelei maombi ya pamoja, usinukuu vibaya. Ninaongea maombi ya kwako wewe peke yako. Usiingie kwenye kile kitanda bila kuongea na Mungu, na wala usiondoke bila kuongea na Mungu. Sema naye, kuna siri kubwa iko hapo. Mara nyingi wanafunzi walimshuhudia Yesu akiomba. Waligundua kuwa alikuwa na maisha ya maombi tofauti na ya kwao. Wanafunzi hao walikuwa watu wema wa kiroho. Hii sentence nataka uisikilize, nairudia tena. Wanafunzi hao walikuwa ni watu wema wa kiroho. Walikuwa wameisalimisha mioyo yao na walitaka kumtumikia Mungu. Walienda kanisani, walitunza sabato kama wewe, walirudisha zaka kwa uaminifu na walikula chakula kisicho najisi. Kila mtu huko Israeli, hususan wanafunzi, alijua kuomba sawa. Hilo ndio swali? Hapana, ngoja niweke vizuri tena. Yaani kuja kwako kanisani, kutoa kwako zaka haifanyi uwe na nguvu za kiroho kama hutajua kuhusiana na Mungu binafsi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeisikia hiyo au arudie tena. Amesemaje? Aya, kwa hiyo niweke tena vibaya zaidi ili kuna tofauti ya kuwa mtu wa dini na kuwa mtu wa kiroho. Ni vitu viwili tofauti. Dini imejaa masharti yake mengi sana. Dini kuna saa inakutisha kabisa, kwa sababu inakuambia wewe huwezi kwenda kuongea na Mungu kwa sababu una dhambi hizi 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 na hizi. Kwa hiyo kuna hofu inakushika. Lakini mtu wa kiroho anajua kwamba uhusiano wangu na Mungu ni wa baba na mtoto. Haleluya. Ni kitu gani ambacho mtoto wako atafanya umwambie sitaki kukusikia? Useme marufuku, sitaki kusikia. Utaona leo katika funguo muhimu za mambo ya maombi utagundua mojawapo kizuizi cha maombi mojawapo ni dhambi. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu ameacha neema ya mwenye dhambi kuingia kwenye kiti cha rehema. Mungu atusaidie sana. Maana yake ni nini? Kuwa mtu wa dini, kuja kanisani kama utaratibu wa sheria Na kuwa na uhusiano na Mungu ni vitu viwili tofauti kabisa. Usiviingize kwenye kapu moja. Lakini pia uelewe ya kwamba mtu ambaye ameungana na Mungu, kama tulivyoanza na somo letu lile, ameungana na Mungu vizuri, anakuwa ni mtu ambaye anapokea chakula cha kiroho, ni kana kwamba maisha yake anaishi mwilini lakini anatenda kiroho. Tutaona zaidi ya hapo. Natamani mfikie hatua, Mungu atusaidie sana, ambayo mbele kuna kitu cha hatari kuhusu wewe, lakini Roho anakusemesha sasa. Haleluya. Mlioko serikalini, natamani ifikie hatua na mashirika binafsi wanakaa kikao cha kukutendea jambo baya na fitina zao, wewe unakiona leo, wanakifanya kesho na unakivuruga. Nipungie mkono kama inaanza kuingia akilini mwako. Hiyo level utafika tu, na ina raha, ina raha, ni tamu, maana huoperate tena kwa hofu tena. Wanapanga vya kwao, lakini mchungaji, hiyo kitu mbona kama ni uchawi? Nisikilize vizuri, vyote anavyotenda shetani alikopi na kupesti. Waganga wanataka kuku, Torati walikuwa wanatoa kafara ya wanyama. Nani kamwiga mwenzake? Naongea na watu wana binadamu. Nani kamwiga mwenzake hapa? Umeona jinsi inavyokwenda eh? Mnakumbuka story ya Yakobo alipokuwa anadhulumiwa mali zake na mkwewe, akageuziwa kibao kwamba wale wenye mabaka mabaka ndio wa kwake. Jamaa akijua kwamba mabaka watazaliwa wachache, usiku Mungu akamtokea akamwambia Yakobo, hakuna shida, amegeuza mshahara wako, wewe kesho kachukue mti, fimbo ya mlozi, nenda ukaikate iwe na mabaka, weka kwenye maji. Wale watakapokuja kunywa maji, ndipo ndani watoto wale watapigwa mabaka. Mimi nilijua imeishia hapo, lakini namkuta Yakobo anasimulia story baadaye, baada ya kile kisa mbele kabisa. Yakobo anasema, anamwambia watoto wa Labani, baba yenu alinidhulumu. Alivyoona kwamba wale wa upande wangu wanakuwa ni wengi, akageuza akahitaji wenye mabaka. Anasema lakini Mungu akanionyesha kwenye ndoto wakati wa usiku, na tazama, mabeberu yaliyokuwa yanapanda hao kondoo na mbuzi walikuwa na mabaka. Mchungaji, unamaanisha nini? Kabla hujashinda ulimwengu wa kimwili, lazima ushinde kwanza ulimwengu wa kiroho. Wanaokumaliza hawakumalizi mwilini, wanaanza kumaliza na wewe tena rohoni. Na wewe ukiamka unachukulia ni kawaida, na unashangaa mambo yanaharibika. Ungelijua cha kufanya wakati ulipoamka tu, ungelitengua ile ndoto haraka sana. Sasa pasa tunaitenguaje? Someni kitabu cha Danieli. Leo siongelee hayo, lakini nataja tu jamaa, nasema tu Danieli muisome. Mtakuta story ya Danieli, mfalme ameota ndoto. Mnakumbuka vizuri mti mrefu. Mnakumbuka ile ndoto eh? Akaambiwa ukateni ule mti. Danieli tafsiri akaja akasema, mfalme, cha kwanza kabisa akasema, mfalme, ndoto hii na iwapate maadui zako na wakuchukiao. Wewe ukiamka unakuwa na stress. Hivi jana nimeota nini? Mbona imejirudia tena? Mbona inajirudia tena? Unasema imejirudia tena, itakuja kuwa kweli maana hukuireverse. Nimenyamaza kidogo hapo. Maana kuna mtu ananitazama sema mimi imenikuta kabisa. Na mwingine anakuambia lakini mchungaji, mimi niliomba lakini bado ikatokea balaa likanikuta. Uliombaje? Tufundishe kuomba, ndio mgogoro mkubwa. Uliombaje? Maana pia kuomba nako lazima uelekezwe na Mungu. Hebu twende kwa tuyaone haya angalau kwa hizi dakika zilizosalia. Kwa nini ni muhimu kujifunza kuomba? Kwa nini ni muhimu? Sikiliza hapa. Sio kila mtu anayeendesha gari ni dereva. Kwa hiyo usije ukachanganya. Mimi hapa nilipo naendesha gari na nina leseni, lakini sio dereva kitaaluma. Mimi ni dereva wa familia. Ndio maana daraja langu mwisho ni la familia, sipewi basi. Kwa hiyo usije ukajidai kwamba unajua kuendesha. Unajua kwa level yako.
Wanafunzi wakimwambia Yesu tufundishe kuomba, tufundishe kusali, sio kwamba huko nyuma walikuwa hawajui kusali. Walikuwa wanasali, walikuwa wanaomba, lakini umesikia sentensi moja hapo tumeisoma, anasema hivi, waligundua kwamba Yesu anaomba kwa staili tofauti na ile ya kwao. Hata kuna wakati mwingine pia natazama katika huduma zetu za maombezi, wainjilisti na nini. Ngojeni niwaambieni, maombi hayatumii nguvu za mwili, yanatumia nguvu za kiroho. Haleluya. Ukishaelewa hilo, kuna vitu vinatendeka slowly kabisa bila shida yoyote. Kuna watu wamekuja hapo, tumekutana hapo, wengine hapo. Simple kabisa. Mmoja akaniambia, hivi ndio imeisha hivi? Nikamwambia imeisha. Nikamwambia jikague mwili. Sasa lakini kweli vitu vimeondoka. Alitaraji pastor aombe mpaka afute jasho. Batoni za kiroho hazitaki nguvu hizi. Taratibu, kama ukijua kubonyeza batoni sahihi. Simple. Usijipe msongo, kazi sio ya kwako. Haleluya. Haleluya. Maombi ni njia ya mawasiliano na Mungu. Maombi ni mazungumzo ya dhati na Mungu ambayo hutuwezesha kufungua mioyo yetu kwake kama rafiki yetu. Ongea na Mungu kawaida. Kuna maombi ambayo huwa nayafanya mimi mwenyewe na sipendi kushirikisha mtu yeyote, kwa sababu wakati mwingine ukiniona nikiyafanya unaweza ukajiuliza mchungaji anamchukuliaje Mungu. Ni kwa sababu kuna sana piga story, ninamsimulia mambo yangu, na huwa nikiona kuna kitu sikielewi, mimi siendi mbele za Mungu kinafiki kwamba Mungu kwa kweli baba moyo, mimi ni straight, ambia Mungu hili umelitenda na umeliruhusu, nimechanganyikiwa, sikuelewi. Yaani kuwa muwazi ili ajue anakusaidia. Si kana kwamba hajui, ila kujiweka wazi ndio kufungua njia ya msaada. Haleluya. Na mimi huwa simpangii Mungu kitu cha kumwambia, namwambia makubwa, namwambia madogo. Na nilisema madogo kabisa ambao unaweza ukashangaa huyu pastor unamuomba nini Mungu? Nimewambieni kuna vitu napenda kabisa. Na kuna siku kabisa nakuta na mimi kwenye simu yangu nahamasishwa na Vodacom kusongesha. Mpaka unawaza wale jamaa huwa wanaangalia masalio. Unakuta nakwambia kiwango chako cha kusongesha ni. Na unakuta na mimi kuna saa nimetazama natamani kandizi kakuchoma, nikitazama pale kuna kitu nakitamani. Lakini niko kwenye gari naongea na Mungu, anambia Mungu kwa kweli nisikufiche baba, leo natamani kandizi kakuchoma na kuku. Sasa ni kitu simple ambacho unasema hivi, unamwambia Mungu. Mimi na Mungu wangu tunaambizana chochote. Yaani kwa taarifa yako, hata kama umenikera, mimi huwa nampa hiyo story. Baba, kuna mtu leo amenikera. Mfanye Mungu kuwa wa karibu kumsimulia kila kitu. Na leo nikupe hii siri, ndiye pekee unayeweza kumwambia jambo na akatunza. Mwambie kila kitu, usiogope. Ulipokumbwa na mashaka wakati wa maombi, mwambie nimeomba lakini nina mashaka. Usiogope kumwambia hiki kitu. Ni kweli imani ni sehemu ya kuchota baraka, na kuna saa mashaka yanakupata. Wewe sio wa kwanza kupata mashaka. Usiogope kumwambia nina mashaka katika hili, imani yangu imetikisika. Kuna bwana mmoja alimleta mtoto wake kwa Yesu. Yesu akamwambia ukiamini yote yawezekana. Yule jamaa akasema ninaamini. Ghafla akajua nimemdanganya hapa, kiukweli nina mashaka. Akageuza akamwambia nisaidie kutokuamini kwangu. Haleluya. Kuwa wazi. Ellen G. White anasema kwenye kile kitabu cha Step to Christ ukurasa wa 93, paragrafu ile ya kwanza, kile cha Kiingereza, sijajua kama cha Kiswahili imeenda hivi hivi kama ilivyo, lakini tutaipata. Sema, prayer is the opening of the heart to God as to a friend. Sio as to a police, as to a friend. It does not bring God down to us, but brings us up to him. Maombi ni kufungua moyo kwa Mungu kama kwa rafiki. Haleluya. Hayamshushi Mungu kwetu, bali yanatunyanyua sisi kwake. Oh. Umefikia level ya kuomba, upo kwenye magoti mpaka unajisikia kana kwamba haupo kwenye kile chumba tena. Kuna maandalizi yanatakiwa ili uweze kufikia hapo. Haitokei tu hivi, kuna maandalizi ya kufanya. Maandalizi yapo. Na moja ya maandalizi ambayo nina recommend sana kuandaa moyo wako kwa ajili ya maombi ni mziki uliotulia. Taratibu napigwa mfano ndugu yangu, hebu nipiga tu ile saa heri ya maombi kwenye, usikize kwa utaratibu kabisa. Sio ngi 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 ile ina trigger hormone ya cortisol ambayo ni stress hormone. Kwa hiyo inakufanya usikie kukimbia, sio kutulia. Sikiliza vizuri hiyo. Hiyo inakuandaa taratibu. Watafiti wa muziki na akili wamegundua hili. Kuna mfanano mkubwa kati ya DNA yetu, sura yake, na umbo la muziki unapofundishwa staff notation. Na imewashangaza hivi ya kwamba unapopigwa muziki ambao mwili wako unajua kwamba ni salama, DNA yako inachambuka. Nikisema kuchambuka ni kama kuachia namna hii, ni kama inaachia kupokea hicho kitu. Ndio sababu katika psychology wameanzisha branch nyingine ya psychology inaitwa music therapy. Kuna watu ni therapist wa muziki. Unakuja na stress yako, ukifika hapo wanaweka hiyo kitu, unaondoka msongo umeisha bila kupewa kidonge. Jiandae kuwa na nyimbo kama hizi, rekodi kwenye simu yako, weka mara kwenye kompyuta yako. Unapojiandaa kwenye maombi, weka hapo, tulia kabisa, sikiliza. Tumia angalau dakika hata 5 za kusikiliza huo mziki, dakika 3, ndipo baadaye unaingia katika maombi yako, unaongea na Mungu. Nenda ukafanyie kazi hili, kuna siku utakuja kushuhudia mazingira ya chumba chako yatabadilika. Mmoja alijaribu yeye akaniambia, "Pastor, nimejaribu nikaogopa." Nikamwambia, "Umeogopa nini?" Anasema, "Nilipoanza tu ile naanza kwenda nikasikia nywele zinasisimka naogopa." Nikamwambia, "Ni shetani huyo, koleza mpaka aondoke. Amekutana na nguvu za Mungu. Endelea. Maana haitakiwi uogope, inatakiwa uwe na raha kuwa hapo." Haleluya. Daudi alikuwa anajua kucheza hii kitu vizuri sana. Ndio maana akienda vitani muda mrefu, ameunganisha vita, ameunganisha vita, anaandika shairi, anasema nimetamani kwenda hekaluni mwako. Anasema jambo moja ninalitamani na nitalikamia hilo, nikae hekaluni mwa Bwana. Hana maana ya kwamba anaenda kuishi hapo. Daudi akiingia ilikuwa ni kinubi kinapigwa, ametulia mbele za Bwana. Mungu atusaidie sana. Maombi yanaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Yakobo 8:4. Osheni mikono yenu enyi wakosefu, safisheni mioyo yenu enyi wanafiki. Jambo la kwanza ni uovu, jambo la pili ni unafiki. Unapoingia kwenye maombi anasema hii vitu vitaondoka kwa sababu unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Lakini maombi ni kama vile chuma ukigusanishe na sumaku kwa muda mrefu, asubuhi ukiamka kile chuma kipeleke kwenye wembe kina. Wengine nadhani story mnaijua, kwa hiyo wengine nairudia na naisema kwenu ili muweze kuipata vizuri. Siku moja nilikuwa niko Iringa, kuna sehemu ambayo napenda sana kufikia. Sasa na kanuni yangu moja, kila ninapofika kwenye hoteli, chumba chochote, lazima kwanza niweze kuomba kabla sijalala, kwa sababu kwa wale ambao mnajua masuala haya ya hizi energy zisizoonekana, ni kwamba mahali mtu anapokuwa kwa muda mrefu kuna energy inazunguka hilo eneo, na ipo kwenye Biblia, kila kitu kiko kwenye Biblia kabisa, siongei from nowhere. Object au kitu kinachukua nguvu ya mtu husika. Ndio maana leso zilizotoka kwenye mikono ya Paulo zilipowekwa juu ya wagonjwa walipata afya. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ndugu zangu mnaosafiri sana kama kina Mzee Nyabundege, Unapoingia kwenye hoteli yoyote huwezi kujua mtu aliyetoka hapo jana. Uelewi kile chumba kikoje. Kwa hiyo mara nyingi lazima ufanye maombi kwanza. Fanya maombi, badilisha atmosphere, ibadilishe ili iweze kuwa ni ya kiroho zaidi. Sasa nilikuwa Iringa, nikaingia kwenye kile chumba, tulichelewa sana kufika pale hotelini. Kwa hiyo nikawa tu nafanya maombi, nafanya maombi mle ndani, nafanya maombi, ghafla nikasikia kelele kwenye chumba cha pili. Kwa vurugu ilikuwa kubwa kiasi kwamba ikabidi mhudumu wa hoteli aje kuangalia kuna nini hapo. Kuja kumbe yule mtu ameshapagawa na mapepo mle ndani. Kwa akaja kunigongea kana kwamba anasema mchungaji njoo ufanye huduma. Ikabidi niingie pale tukakemea pepo, yule mtu akawa vizuri. Baadaye namuuliza nini kimekupata? Anasema nilikuwa tu nimelala, lakini kuna saa nilisikia moto unatokea hapa. Anapoelekeza ni kile chumba ambacho nilikuwepo. Mimi nilijua najiombea mimi, kumbe nguvu ya Mungu imepenya mpaka. Mungu atusaidie sana. Ndio maana na wa challenge wacha Mungu mnaofanya kazi pamoja sehemu fulani, mko watu wawili au watatu wacha Mungu wako pale. Nikisema mcha Mungu najua siongelei dhehebu, tunaelewana eh? Mko wawili watatu mko pale, wacha Mungu mko pale. Alafu kuna mtu ambaye anawasumbua sana kazini hapo, amewatesa sana, anawaharibia vitu vyenu, ni mchonganishi, yuko hapo ametulia kabisa. Alafu nyie watatu wawili mnalalamika. Ni matumizi mabaya ya Ukristo kulalamika. Kutanikeni nyie watatu, watatu mko pale, mwite we njoo, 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 njoo. Watatu mko hapo. Tena ambianeni kabisa, maana maombi yanahitaji nguvu. Ambianeni kabisa, tofauti za madhehebu yetu tuziweke wapi? Pembeni. Sasa kazi yetu ni moja tu, tunamuita Yesu kwa ajili ya huyu mtu abadilike au aondoke. Simple. Yesu anasema amini amini nawaambia, atakayewaambia mlima huu ng'oka. Mlima sio mlima physical, kuna mlima mtu. Haleluya. Acha kupambana na mchepuko wa mumeo kwa kutuma message za kutisha. Wakristo hatupambani namna hiyo. Ni mlima ule ung'oe. Ingia kwenye maombi. Una uwezo wa kutamka, hujajitambua tu. Una uwezo wa kutamka na kunuiza na ikatokea kabisa. Si umeshamjua kabisa ni fulani, anakuvurugia ndoa yako na umejua. Una mamlaka ndani yako. Unaweza ukasema kwa jina la Yesu Kristo natuma mafarakano. Wagombane, huyu mzee leo aje na begi. Hujasikia msemo wanasema kuna saa mchepuko unakuvuruga mpaka unatamani kumsimulia mkeo. Mwenyewe tu atakuja. Unajua Mungu akitazama uwezo aliotupatia na performance tulionayo, tunatenda chini ya kiwango. Chini ya kiwango. Wafanyabiashara nimewaambia ni kule Kariakoo kule wapi, na nisikiliza. Hakuna haja ya kuteseka na watu ambao wanavuruga biashara yako na hawamjui Mungu. Huna haja ya kupambana namna hiyo. Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kukudhuru. Usitamke malalamishi, command. Tamka amri. Maombi hutufungulia milango ya baraka. Mathayo 7:7-8. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Napenda sana quotation hii kwenye The Great Controversy ukurasa 523 kifungu cha kwanza au paragrafu ya kwanza. Anasema, it is part of God's plan to grant us in answer to the prayer of faith that which he will not bestow did we not thus ask. Ni sehemu ya mpango wa Mungu kutupatia kupitia maombi ya imani kile ambacho hangeweza kutupatia kama tusingaliomba. Ngoja nikusogelee kidogo, hii natamani ingie kwenye akili yako vizuri, nisikilize. Kuna vitu ambavyo Mungu anakupa automatic. Kuna vitu hata kupa mpaka uombe. Yaani kuna malaika ambaye lazima akulinde. Hiyo ameambiwa akulinde whether umeomba au hujafanya nini.
Lazima akulinde boda isikuguse, na kama ikikugusa usife. Maana malaika akikosea ataulizwa. Kuna malaika wa kukusaidia ule chakula usipaliwe. Yeye ni kitengo chake. Kwa kila saa ana monitor. Amekula vizuri, ameshiba, ndio, hajapaliwa. Huyo malaika ana kazi yake. Lakini niwaambieni, kuna siku moja ukifika mbinguni, wakati ule wa ufufuo wako, ukaonyeshwa kundi la malaika uliopewa wakusaidie, utakuja kugundua kuna malaika ambao hadi unaingia kaburini hawakuwahi kufanya kazi. Walikuwa idle. Napokea shuhuda nyingi. Na mnisamehe, saa nyingine kuna lugha natumia kidogo sio sawa sawa, najua kabisa, lakini mnisamehe tu. Watu wasio wa dhehebu langu wanaposikiliza mafundisho wana take serious kuliko wa kwangu. Hiyo naiona sana mzee. Naiona kwa sababu nasikia shuhuda nyingi zikija. Na kuna saa naona wa kwangu na mimi wivu unanishika, maana na mimi ni mtu. Mimi ni pastor lakini ni mtu. Kuna saa nawatazama nasema hivi wa kwangu wao wataamka lini? Kwa hiyo kuna saa na mimi naumia. Moja hapo ni hii nakwenda kukuambia. Nilifundisha hivi mtandaoni hivi. Mama mmoja ambaye ni wa dhehebu la Baptist akaichukua kama ilivyo. Wateja hawakanyagi kabisa kwake. Alivurugwa kweli kweli, vurugwa kweli kweli. Akasikia siku moja nikiongea habari ya malaika. Nikasema kama watu wana uwezo wa kutuma majini yakaleta mtu akaja kwenye biashara, unanunua kitu hata huna habari. Malaika wetu hawezi kufanya kitu kama cha kugilibu akili, ila wanaweza kutenda kitu cha kumfanya mtu aje na kuona ubora wa bidhaa zako. Kwa hiyo kazi yako ni rahisi, ni kuongea kwa jina la Yesu. Daudi anasema ni jeshi la Mungu linalosikia neno lake. Kwa hiyo unatamka kwa neno la Mungu, unatamka kwa neno la Mungu. Ndio maana nadhani kesho kutwa tutaanza kuangalia, no, ni siku ya usiku wa maombi, Jumatano usiku. Jumatano usiku tutaondoka hapa saa 4. Nitaongelea habari ya namna ya kutumia ahadi za Mungu kusindikiza neno. Kwa hiyo nikasema hivi, ingia dukani kwako, angalia bidhaa zako vizuri zilivyo, na kweli upate wateja, piga magoti, muombe Mungu kwa kumshukuru, na ukinyanyuka sema hivi, Bwana, niletee malaika wako wa kuleta wateja, aende akawachukue mahali walipo, awalete wanunue bidhaa. Baada ya hapo amini. Mgogoro wako uko hivi, ukitamka hivi unaanza kuwaza, watakujaje? Mambo ya Mungu hata kusimulia hutaelewa, ila tujua ya kwamba yeye anaweza kuwaleta. Na nikuonyeshe mfano kwamba hii nguvu iko ndani yako, maana maandiko anasema na ashukuriwe Mungu awezaye kutenda zaidi ya vile tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo sentensi ya mwisho huwa hatuiangalii vizuri. Kuna nguvu itendayo kazi iko ndani yako. Ndio maana Yesu anawaambia watu sawa sawa na imani yako fanya nini? Pokea. Kwa kuna nguvu iko ndani yako. Sasa mchungaji, hii inakuwa kuwaje? Sikiliza, wewe aamini, acha Mungu akatende. Anaweza asimlete yule mteja leo, lakini akaenda kumleta. Kuna nguvu ndani yako. Hujawahi kukuta kuna saa unamuwaza mtu na message inaingia, au unamuwaza mtu alafu anakupigia simu. Kuna nguvu iko ndani yako. Tulia, usiwe na tabu. Maombi ukiomba leo yaone yamejibiwa. Kuna baadhi ya maombi yatajibiwa siku 3 mbele, lakini ilibidi yatengenezwe katika ulimwengu usioonekana leo. Baadhi yenu hapa mnakula baraka na maombi, majibu ya maombi ya bibi zenu, babu zenu. Wako makaburini, lakini maombi yao yanajibiwa mpaka leo. Hey. Kama huelewi, kawaulize Waisraeli, wanatembelea mgongo wa Ibrahimu. Kale kataifa ni kadogo, si mnajua na nyie kabisa. Ni kadogo sana. Sasa kuna saa watu wanachanganya vitu viwili, wanachanganya kuchaguliwa kwao kwa mgongo wa Ibrahimu na wokovu. Kwa habari ya wokovu hakuna taifa teule tena. Ni kila aliyempokea Yesu Kristo ni taifa teule. Haleluya. Lakini kwa habari ya kuzaliwa, Mungu aliapa hata mkosesha Ibrahimu uzao. Ni kanchi kadogo, wanapambana kukafuta, hawatakafuta. Sio kwamba ni watakatifu, wanatembelea majibu ya maombi ya Ibrahimu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine tu hapa, bibi yako alikuwa muombaji, bibi yako alikuwa ni mkarimu sana, bibi yako alikuwa anasaidia watu, hakuvuna matunda ya misaada, ila unakula wewe sasa hivi. Ndio maana kama una akili timamu, vingine vitengeneze kwa ajili ya vitukuu vyako. Haleluya. Hizi funguo nizitaje kwa haraka ndani ya nusu saa, nitakuwa nimezimaliza vizuri. Moja ya pointi muhimu ambayo huenda niiseme pia, maombi hutupa ushindi dhidi ya dhambi. Kesheni na kusali msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka lakini mwili ni dhaifu. Hiyo ni Mathayo 26 fungu la 41. Hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Ndiyo maana mtu yeyote mcha Mungu anayejua hili, huwezi kuwa na kiburi cha kusema nilishinda, mimi sikuwa hivyo. Ni neema unayojaliwa, maana kwa asili tumepinda kuelekea kwenye dhambi. Kwa ukipata ushindi wa dhambi, ujue ni nguvu ya maombi na neema ya Kristo peke yake. Mtu awaye yote asije akajisifu. Ufunguo wa kwanza. Ufunguo wa kwanza, mtambue Baba. Nimesemaje hapo? Mtambue Baba. Kwa hiyo aliposema tufundishe kusali, ni kwa sababu Yesu alikuwa na staili yake nyingine. Sasa sikutaka niwaanzishie kwenye ile ambayo tunaita sala ya Bwana, ambayo kiukweli ni sala yetu sisi, Baba yetu uliye mbinguni. Si mnaikumbuka vizuri eh? Yeye alivyowajibu akawajibu akasema, bali ninyi msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Hasa baadhi ya Wakristo wanaichukulia ile kama ni sala ya kukariri, ili tukariri vile. Ukikariri vile haina matokeo yoyote, haiwezi kuleta tofauti yoyote, ni kukariri tu kama mantra za Kihindi. Hiyo sio habari ya kukariri. Ni kama Yesu alitupatia skeleton, akatupatia syllabus, akatupatia ramani kwamba ukihitaji maombi yako yawe na matokeo, zingatia hii funguo ya kwanza, mtambue Mungu kama Baba. Hiyo iandike kabisa, mtambue Mungu kama Baba. Ndio maana kwenye Mathayo 6:9 akasema Baba yetu uliye mbinguni. Ndio sentensi ya kwanza, Baba yetu uliye mbinguni. Yesu alitufundisha kwamba tunapaswa kuanza maombi kwa kumtambua Mungu kama Baba yetu. Sasa mimbari hizi hizi ambazo tunahubiria sisi, tumewajazia picha ya Mungu mbabe mpaka unamuogopa. Na kuna wengine tunatoka kwa baba wa babe. Kwa ukisikia Mungu ni baba unamlinganisha na baba yako. Hapana. Hapana. Mungu ni baba kwa lugha ifuatayo. Kwenye kile kitabu ambacho wengine mmekipata hapo kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, nimeelezea kipengele kimoja hapo, Mungu kwa jina la Aba. Nakumbuka wakati mhariri wangu mmoja wapo wa kitabu hiki ni mwanatheolojia, alikuwa anakipitia ili tuweze kukiruhusu. Tukabishana kwenye kipengele hicho. Akanipigia simu akaniambia, Pastor Mbaga, nimepitia kitabu chako lakini naona kwamba kuna sentensi moja nafikiri haina haja ya kuwepo. Nikamwambia ipi? Anasema umetumia neno Aba ukitofautisha na baba ya kawaida. Nikamwambia iache hivyo hivyo kama ilivyo. Akasema hapana Pastor, nakushauri tuitoe. Tukazozana kwenye simu muda mrefu. Mwisho nikamwambia kilichofanya niweke neno Aba sio kwamba sikuona jina Baba, ila ni kwa sababu uandishi wa Paulo aliyatumia majina yote mangapi? Mawili. Kuna sababu ya msingi iko hapo. Paulo anaposema kwamba hivyo tunalia Aba, ni Marko peke yake pia aliyekariri hili vizuri kwamba Yesu alipokuwa Getsemani wakati ule, wengine wote hawajaliandika hili. Marko anasema alipokuwa anasema baba yangu, baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Marko anasema hakutumia jina baba la kawaida, alitumia jina Aba. Siku nikimsikia mtoto wangu akiniita Pastor Mbaga nitashtuka. Lazima nijiulize, imekuwaje? Ni mara moja tu Junior akiwa mdogo, tukiwa tuko Tegeta, alinifanyia hiki kituko na hakurudia tena. Walikuwa wanakuja watu ninawaombea pale watoto kwa ajili ya shule na nini. Baadaye walivyotoka nikashangaa bwana mdogo naye anaingia. Nikamwambia una shida gani? Sema Pastor, nimekuja uniombee na mimi masomo yangu.
Sasa huyo nikasema basi ngoja tu nikubali, maana amekuja na gia nyingine. Lakini nikisikia mtoto ananiita pastor lazima nitashtuka kidogo. Lakini nikisikia jina baba nitajua kuna special connection. Kuna namna ukisema Mungu, Mungu hashtuki sana, maana Mungu ni cheo, sio jina, ni cheo. Hata mimi nikipita mitaani kuna jina nikilisikia nikiitwa maalum na sitawaambia, najua huyu ananijua tangu utoto. Kuna jina nikilisikia nasema huyu tumejuana miaka 2000, huyu ni wajuzi huyu. Kuna jina ukilitamka Mungu anajua kuna special relationship na huyu mtu. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, lakini ni mmoja alikuwa kifuani mwa Yesu. Mmoja. Wengine wote wakiogopa kumsogelea, yeye alikuwa haogopi kumsogelea. Mmoja tu. Hata wakiwa na kesi zao, kwa taarifa yako, jamaa wakiwa na jambo lao walijua nani wamwambie ilifike. Wazazi mlioko hapa, watoto wetu hao kule nyumbani wana utawala wao. Yaani kuna mambo yanaendelea, huna habari, utaishi hapo lakini huelewi. Na wanajua kabisa nani pakiwa na jambo tumwambie baba kupitia huyo. Wanaelewa kabisa. Bwana, tuna hamu ya chocolate. Haji yeyote, kuna ambaye wanamtuma. Nenda. Wanajua huyo akienda chocolate inakuja. Wanafunzi wa Yesu nao walijua hivyo hivyo. Pakiwa na issue yoyote ambayo ni mjadala wao wa kiuchumi, kwamba hali ni ngumu, hatuna hela kwenye hii huduma, wanamtuma Kefa, ndiye alikuwa anaenda peke yake. Petro kamuulize tutaishije? Ndio unasikia ile story anamwambia Yesu, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Hasemi mimi, ni kamjadala wamekuwa nako tangu tuingie kwenye hii huduma, hela hakuna. Petro nenda. Wakiwa na jambo ambalo wanahitaji kujua mgogoro wa ndani kabisa, wanamtuma Yohana. Ndio maana wakati Yesu anasema ya kwamba mmoja wenu atanisaliti, je, ni mimi Bwana? Anasema hapana. Ni mimi Bwana? Hapana. Mwandishi mmoja anasema wakampungia yule aliyekuwa karibu na kifua chake, wakimwambia muulize. Alikuwa ni Yohana. Wanajua kabisa, wakampa signal. Huenda wakati Yesu ameangalia tu pembeni, muulize haraka. Na uone jinsi jamaa alikuwa na access tofauti na wengine wote. Wamesema je, ni mimi Bwana? Anasema hapana. Ni mimi Bwana? Hapana. Yohana tu alivyomuuliza tu akamwambia, natumia lugha ambayo wewe utanielewa sasa, daddy, sio baba. Akageuka sema, unasemaje Yohana? Akasema ni nani atakaye kusaliti? Wengine wote hawakupewa majibu. Akajibu sasa, yule nitakaye chovya tonge na kumpa. Wengine wote hawakupewa majibu haya. Sasa Yesu alikuwa na upendeleo? Hapana. Kinachompa Yohana access ni consciousness, kitendo cha kujitambua, akajua kwamba yule ni wa karibu. Ndio maana nimewaambieni wakati mwingine jisemeshe mwenyewe huko chumbani kwako. Yaani jisemeshe kwanza, furahia, alafu sema jamani, napendwa mbinguni, napendwa. Yaani tamka hivyo, zoea kutamka hivyo, hata shetani ajue unapendwa. Utampa stress shetani, ataogopa. Ila wewe maombi yako ni Mungu, nimekukosea nini Baba? Dhambi gani hiyo ambayo husamehi? Shetani anajua, oh, kumbe hajui, kumbe haelewi, nitakoleza tena. Ufunguo wa kwanza, mtambue Mungu kama Baba. Andika hili fungu, andika hili fungu, Warumi 8:15, Warumi 8:15. Nasoma Kiswahili cha kisasa, anasema kwa maana hamkupokea roho mwenye kuwafanya nyinyi watumwa tena na kuwatia hofu. Hapana, huyo hatujapewa. Bali mmepokea roho mwenye kuwafanya nyinyi watoto wa Mungu. Na kwa roho huyo sisi tunamuita Mungu Aba, yani Baba. Haleluya. Kwa anasema kwa roho huyo, huyo roho huyo ndani yetu sisi tukiomba hatusemi Baba. Kwa nini? Neno Aba ni neno la Kiaramu, sijasema Kiarabu, Kiaramu, na lilikuwa linatumika Mashariki ya Kati wakati huo kwa watoto wa kibayolojia tu. Kwa wengine wote wale watumwa wakisema baba, mzee anajua kabisa huyu ni mtumwa ambaye nimempandisha status. Kulikuwa na watumwa ambao wanakaa muda mrefu kwenye nyumba, wanapandishwa status, wanaambiwa kuanzia leo wewe ni mtoto wangu. Lakini anajua pamoja na kwamba ni mtoto wa yule bosi, hawezi kumuita aba, anaita baba. Maana akisema tu aba ataulizwa, we usinichonganishe na mke wangu. Sasa Paulo anasema tulivyompokea Roho wa Mungu tulibadilishwa, maana tumezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo wewe una haki za kurithi za kibiolojia. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, umefungwa na nguvu za giza kwa muda mrefu, umetafuta mtu wa kukuombea, umeomba kama vile haziondoki. Saa nyingine usihangaike sana kukemea, wakati mwingine toa tu tambulisho, toa identity. Zimekukaba sasa ile unahangaika, ziambie tu mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai, muumbo wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Endelea kudai hiyo, rudia mara kadhaa, rudia. Ile identity inafanya jamaa waogope kwamba hii tumevamia kambi sio ya kwetu. Tunalia Aba. Mungu ni chanzo cha maisha yetu, tuna haki ya kumuita Aba. Haleluya. Kama vile baba yako ndiye chanzo cha maisha yako ya mwilini, Mungu ni chanzo cha maisha yako ya rohoni. Baba hupenda kutupatia mahitaji yetu. Mathayo 6:32 ndio anasema hayo yote mtapewa. Mpaka siku moja Yesu anamtetea baba yake. Hii sikiliza vizuri, itakusaidia. Maana baba ameshawekewa. Hata sisi hapa tuna picha mbaya kuhusu Mungu, ndio tunayo mbaya sana, kwa hiyo tunaogopa. Yesu akamtetea akamwambia, baba yangu hayuko hivyo. Hayuko hivyo. Sema kwa nini? Anasema ni nani kwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Jamaa akasema hayupo. Yesu akamwambia, ikiwa ninyi mlio waovu, ninyi waovu, ikiwa ninyi mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, baba yangu ni katili kiasi hicho, atawapa mema wale wamtafutao. Haleluya. Andika ili, andika, sitalisoma, andika tu. Zaburi 103 fungu la 13. Baba ana huruma. Baba ana huruma. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Mlima wa Baraka, kile cha Kiingereza kinaitwa Thoughts from the Mount of Blessings, ukurasa wa 105, paragraph ya pili, ana maneno haya nimeyapenda mno mno mno. Anasema, when we say our Father, oh, we acknowledge all his children as our brethren. Mojawapo ni kwamba tunatambua kwamba watoto wote tunaowaona hapa wa Mungu ni ndugu zetu. Haleluya. Lakini pia tunatambua kwamba yeye ndiye ametuzaa sisi. Ufunguo wa pili, uandike ufunguo wa pili. Ufunguo wa pili. Mpe Mungu utukufu kwa sababu ya tabia yake. Cha kwanza, usiingie kwenye maombi kama humtambui kama baba. Nimewambieni Mungu ni cheo, lakini Aba umeelekeza sehemu sahihi kabisa. Mungu ni cheo. Namba mbili, ufunguo wa pili, mpe Mungu utukufu kwa sababu ya tabia yake. Katika Mathayo 6:9 tunasema jina lako litukuzwe. Jina la Mungu linawakilisha tabia yake. Agano la Kale ukiona jina linatajwa, mtu anauliza jina lako ni nani? Ina maana tabia yake. Ndio maana Musa alimbana Mungu kweli kweli, akamwambia jina lako ni nani? Akamwambia nenda ukawaambie Mungu wa Ibrahim. Jamaa kagoma, akasema hapana. Huyu Mungu wa Ibrahim ambaye unasema habari zake ameacha watu wake wamekaa Misri wanatumikishwa. Mimi siendi. Jina lako ni nani? Kwa lugha nyingine, niambie tabia yako ndipo nitaenda. Alivyobanwa sana akaonyesha miujiza mingi sana. Mwisho Mungu akamwambia nenda ukawaambie mimi niko amenituma. Ukiangalia kwa lugha ya asili sio mimi niko tu, ina maana nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. Kwa maana nyingine, nikikwambia mimi ni mwamba, siku nikija kama wingu mtanikimbia. Sasa Mungu unasemaje? Nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. Yaani nitajibadilisha kulingana na mazingira maadamu tu niwaokoe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana jamaa alivyoenda kusema mimi niko amenituma, Ikabidi Farao aite wizara maalum ya mambo ya dini na utamaduni. Akamwambia, hebu kuna Mungu ametajwa mpya kwenye listi yako unayo? Maana miungu wakubwa alikuwa ni akina Madu, kuna wengineo wasema huyu unaye. Jamaa anaangalia kwenye listi ya miungu anasema huyu hatuna. Mwisho anamrudia Musa, una ishara gani umekuja nayo ili tumjue huyu Mungu? Na Musa wakati hawezi kuongea vizuri lugha ya Kimisri, anaongea lugha ya kwao ya nyumbani, kaka yake anatafsiri, ndiye anaongea. Anamwambia Farao, tumekuja na fimbo ya muujiza. Asema ina nini hiyo fimbo? Anasema ngoja nikuonyeshe. Akashika fimbo akapiga chini ikawa nyoka. Farao hakushtuka. Anaambia haya ni mazingaumbwe ambayo huwa hapa yanafanywa sana. Si mnakumbuka kule shuleni jamaa wale wanatuita kwenye mazingaumbwe, wanabadilisha karatasi na kuwa hela. Ila kuwaona tunachangia hela. Yaani kama alikuwa na uwezo kwa nini asitengeneze kwake za kutosha huko nyumbani? Vile ni vini macho. Ndio maana saa ile ile Farao akamwambia Musa, hiki ulichokileta hapa ni cha kawaida sana. Huwa jamaa wanafanya hii miujiza kama hii, na kama unabisha mimi nakuletea waganga wangu wafanya mazingaumbwe watafanya. Na wakaitwa kweli. Nao wana fimbo zao, walivyozipiga chini zikawa nyoka. Nikana kwamba Haruni anambana Musa, anamwambia bwana mdogo, umetuingiza kwenye matatizo makubwa. Kwani Mungu alikuambia nao jamaa wakifanya inakuwaje? Nikana kwamba Musa anamjibu anamwambia, kaka, Mungu aliniambia jambo moja tu, iweke chini iwe nyoka, ukitaka irudi iwe fimbo, shika mkia inarudi. Ila kwamba nao wakitengeneza tufanyeje? Sijui. Na mimi nakuambia kuna saa Mungu atakuingiza kwenye engo ambayo huna majibu. Muache awe Mungu. Ile fimbo ya Musa ikafungua tu, nikanyoka kakafungua mdomo. Nikana kwamba wale nyoka waliambiwa hilo ndilo shimo lenu, fanya nini? Namuona tu kwa imani Musa na Farao na Haruni wako. Kaka, kumbe ulikuwa unajua kinachoendelea, hata mimi sijui, nashangaa wanaingia hapo wanaenda wapi? Walivyoingia amemaliza, Roho Mtakatifu anamuongoza akashike mkia, akashika mkia ikarudi kuwa fimbo. Yaani zile fimbo zikamezwa. Nikana kwamba namtazama Farao kwamba sema kingine, mimi niko ambaye niko. Atakuwa hivyo atakavyokuwa ili kukutetea. Ukiona ameruhusu mpaka umefukuzwa kazi, usiwe na stress. Ni mazingaumbo ya waganga tu. Haleluya. Usipate stress. Mungu anatupenda. Ukisikia Yehova Jire, Mungu anayetoa mahitaji yetu. Haleluya. Ukisikia Yehova Shalom, ni Mungu aletaye amani. Ukisikia Yehova Nisi, ni Bwana bendera yetu ya ushindi. Ni kumiliki maeneo. Kila nchi ikipiga vita, wakishinda wanatwika kitu gani? Bendera. Miliki maeneo. Mungu anatutendea haya yote. Ufunguo mwingine muhimu wa tatu ni kuhitaji ufalme wa Mungu kwako. Maombi yako lazima abebe ufunguo wa kuhitaji ufalme wa Mungu uje katika maisha yako. Ufalme wa Mungu ni utawala. Nitaielezea kwa haraka kidogo. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu katika maeneo. Mfano, si tulitawaliwa na Muingereza na ametuharibu akili kweli kweli. Kweli kweli. Kiasi kwamba mpaka leo hii jiji la Dar es Salaam kama hili, Mchungaji Mbaga anahubiri na suti na tai kwenye joto. Ni matokeo ya mkoloni. Na ukija hapa huna tai na suti tutakushangaa, maana mkoloni alishatuambia hiyo ndio kuonekana kwa profession. Ndio vizuri, huko kitaaluma, huko rasmi. Na alitutengeneza ubongo vizuri kiasi kwamba Mwalimu Nyerere anasema neno hata kama ni la kipumbavu likiongelewa kwa Kiingereza linaonekana lina mashiko. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunahitaji ufalme wa Mungu uwe na mvuto kwenye maisha yako kiasi kwamba mpaka tembea yako mtu akitazama anasema mtu wa Mungu ndio huyo hapa. Sasa sijawatuma mtembee kinafiki kama Mafarisayo. Taratibu. Ukiuliza bwana vipi? Sasa sisi wasafiri wa mbinguni bwana.
Sio maana hiyo. Maana yangu ni kwamba Petro aliambiwa hata usemi wako wafanana. Haleluya. Mpaka usemi wako. Hebu ufalme wa Mungu utawale maisha yako. Mfano wa ufalme wa Mungu katika maisha. Ufalme wa Mungu ambao nimesema ni utawala wa kimungu, sio kula na kunywa. Lakini kuna ishara moja ambayo niliiona kwenye kitabu cha Mathayo 12:28. Lakini ikiwa ninawafukuza pepo kwa nguvu za Roho wa Mungu, basi jueni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha fika kwenu. Yaani uwepo wa utawala wa Mungu ni kuondoka kwa nguvu zisizofaa. Sikiliza hii sentensi kusaidie. Kwa mfano, pale ulipo kuna changamoto za kiroho, mazingira sio sawa, umejaribu kukemea imeshindikana. Badilisha tu staili ya maombi. Ukifika pale sema, Mungu ufalme wako uje. Uwepo wa Mungu ukitawala mahali panabadilika. Haleluya. Nilijichongea mimi mwenyewe juzi kwenye hizi story ambazo naongea kwenye mitandao hivi hivi, nikajichongea mwenyewe. Nikaeleza habari ya nyumba moja ambayo tulifanya maombi hapa Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ina vituko, watu wanaingia hawaonekani, mara wanaosha vyombo, huoni anayeosha vyombo, mara wanadondosha. Hayo mazingira yasikie tu, yakikukuta ndipo utaelewa. Mara umejifunika shuka unakuta imeondolewa. Sasa huu ushuhuda nimeutoa mara kadhaa. Niko Dodoma, mtu mmoja asema nimekusikia. Sasa nimeteseka, kuna nyumba mpaka nimehama. Twende mtu wa Mungu. Nyumba nzuri kabisa akanionyesha. Nikamwambia twende. Tukafika pale. Wakati ananisimulia, nasikia tu ananiambia hicho. Nikasikia akanambia bora kimetokea ukiwepo. Hivyo ndio vimenikimbiza hapa kwenye hii nyumba. Na ni nyumba nzuri kabisa kabisa. Mavumbi yamejaa humo, ina vitu vizuri. Nikamwambia sasa na haya masofa yote na vitu vya maana, mbona hujabeba? Anasema naona kama nikibeba nitabeba na hicho kitu. Sasa wakati tunaomba, ili jamaa nadhani ilitaka kunionyesha advertisement ili nitishe na mimi niondoke. Tuko pale tunaomba sebuleni pale, hapafai kukaa kwa sababu ya vumbi, kwa hiyo tumesimama, ikadondoka taa. Sasa na mimi nina tabia yangu, usiniige. Huwa nikienda kwenye mazingira ya maombi kama hayo, sifumbi macho full. Kwa hiyo ikadondokea hapa kabisa hapa. Wakati imedondoka, yule mzee akanishika mkono pup. Nikamwambia vipi? Sema pastor, limekuja liko mbele yetu. Nikamwambia umeliona? Yaani umekatisha maombi sasa mnaanza kuzungumza. Huyu Mungu anaona vituko vingi sana. Tuliomba, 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 ni kana kwamba vituko ndipo vilikuwa vinaendelea na vinaongezeka kabisa. Kuna sehemu yake ya nje ambapo ameezeka, kuna juu na chini. Ile sehemu ya nje aliyoezeka kama kaeneo kazuri, ametumia mbao nzuri kabisa, mbao imependeza, na mimi ni mpenzi wa mbao kweli kweli, nikapapenda. Hapo ndipo nasikia vituko, na ukisikia vile vituko, mkipanda mkifika kule juu hamuoni chochote. Imani yake ilitikisika. Maana nitaraji tukianza kuomba kila kitu kinafanya nini, lakini ndio vinaongezeka. Nakumbuka kabisa yule mzee akaniambia, mchungaji, au tuache tuje siku nyingine. Yaani kana kwamba nataka kusema au umeshindwa. Nikamwambia hii tunaendelea nayo. Sasa mbona ndio vinaongezeka? Nikamwambia hii kazi sio ya kwangu, ni kazi ya Mungu, na kuna kitu kinafanyika leo hapa. Haleluya. Nikasikia tu Roho Mtakatifu ananisemesha ndani, sio akili yangu, sio hekima yangu, maana sikuwaza hilo. Nikawa narudia tu haya maneno: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Nikaendelea kuongea maneno ufalme wako, nikawa namaanisha kutoka moyoni, kelele zikapotea. Pu, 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 pu.
Sasa najua nasikilizwa na watu wengi, napenda kutoa tahadhari, usije ukaiga tu. Kwa sababu hata Yesu alipofufua watu au alipoponya vipofu hakutumia staili moja. Kuna mwingine alipakwa mate, kuna mwingine alimtamkia. Acha Roho ndiye akuongoze staili gani itumike. Mwisho nikamwambia mzee, hamieni kwenye nyumba na familia yako na nini. Mungu atusaidie tuwe na imani. Siku ya kuhamia, jamani, kabla sijaja hapa nimeongea naye kwanza. Na hata hivi naamini kabisa ananitazama kule, maana huwa tukiongea hivi anacheka kwa sababu pastor, imani yangu imekomaa sasa hivi, sio mtoto tena. Siku ya kuhamia akaniambia, pastor, na kuomba tu mtu wa Mungu tukutengee chumba hiki uje ulale. Nikamwambia hapana, siwezi kulala nje. Sasa hapana pastor, tunakusi yote hiyo. Nikamwambia sasa sikiliza, nikiruhusu nije kulala hapo, nimebadilisha focus yako toka kwa Mungu utaileta kwa mbaga na utafeli completely. Sasa nikamwambia nendeni mkalale. Sasa nilicheka siku moja, baada ya kama siku 3 4 5, amekaa vizuri, mambo yako sawa. Usiku akasikia mikiki pup. Piga simu, piga simu, pastor hapatikani. Piga simu hapatikani. Kile kitu ikatulia. Sasa kesho yake na ananipata, namwambia mzee vipi? Anasema ah, bora hujapatikana jana. Nikamwambia kwa nini? Anasema nimehangaika sana kuja kuchungulia, kumbe ni panya bwana. Omba ufalme wa Mungu uje katika biashara yako. Haleluya. Omba ufalme wa Mungu uje katika ndoa yako. Omba ufalme wa Mungu uje katika ubongo wa mtoto wako. Omba ufalme wa Mungu uje katika maeneo yako ya kazi. Omba ufalme wa Mungu uje. Mungu akitawala, amani inapatikana. Ufunguo wa 4, mtambue Mungu kuwa ni mtoa chakula cha kila siku. Utupe leo mkate wetu. Kiswahili cha kisasa, utupe leo chakula chetu cha kila siku. Chakula cha siku ni cha kimwili na cha kiroho. Kwa nini tunaomba tunapokula chakula? Hata mimi nakosea kama wewe pia. Kiukweli yale maombi tunayoomba, sijawahi kumuona Yesu akiombea chakula kama tunavyoombea sisi. Ila Yesu alikuwa anasema, ninakushukuru Baba utupae chakula. Ndio ilikuwa sera yake. Yaani maana yake ni kwamba unapokula chakula, mtambue Mungu ndiye anayekupa, sio nguvu zako. Kama hutanielewa, kuna siku utanielewa. Kuna siku utaenda hospitali, utakuta kuna mtu hawezi kula mpaka mrija. Niliona mwingine chakula kinapitishiwa hapa. Nilikutana na mwingine ambaye mfumo wake wa mdomo, madaktari wanajua kuliko mimi hili, umeharibika kiasi kwamba hasikii ladha ya chochote. Yaani yeye anasema chakula kitamu, anasema, anaambia huu ni mwaka wa 8. Sijui ladha ya chakula. Lakini ndugu zangu, Roho Mtakatifu akusaidie kulitafsiri hili. Mavyakula haya yana matakataka mengi, ila neno la maombi linaleta utakasaji. Mtambue Mungu ndiye akupae chakula. Mtambue Mungu. Huo ni ufunguo muhimu. Ni kana kwamba unamwambia Mungu, yote niliyo nayo wewe ndiye unayenipa. Haleluya. Ufunguo wa 5 ambao huenda nitamalizia hapo, mengine nitaya rewind kesho. Ufunguo wa 5, omba msamaha. Nimesemaje? Omba msamaha. Ni muhimu sana, muhimu sana. Utusamee makosa yetu ni muhimu sana. Usiache hili. Kwa nini? Mathayo 6:12 anasema utusamee dhambi zetu kama sisi nasi tunavyowasamee waliotukosea. Nikwambie, hatutendi dhambi kwa matendo tu, tunatenda dhambi hata kwa mawazo. Kuna saa tu unawaza tu hivi, unawaza tu. Yote haya yamekuchafua kabisa kabisa. Dhambi huzuia maombi yetu kwenda. Ndio maana toba, msamaha ni ufunguo. Unafungua hapo. Andika hili, utalisoma vizuri mwenyewe. Isaya 59 fungu la 2. Dhambi zenu ndizo zinazowatenga na Mungu wenu. Dhambi zenu zimemfanya ajifiche mbali nanyi hata asiweze kuwasikieni. Fungu la 3 anasema, maana mikono yenu Fungu la 3 katika ile 59, maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa mauaji na vidole vyenu kwa matendo maovu. Sikiza sentensi hii, na midomo yenu imesema uongo na ndimi zenu husema uovu. Niwaulizeni, msije mkanyoosha mkono. Ninawaulizeni, ni nani ambaye kwenye mdomo wake hajawahi kusengenya? Usije ukanyoosha mkono. Yaani hata hapa kuna mtu ameshakagua kiatu cha mtu na anasema hana kingine kweli, mbona kimechoka? Sijui mngezaliwa zile enzi ambazo tulikuwa tunapiga viraka kwenye viatu juu, kiatu cheusi umepiga kiraka cha cheupe, na huna stress, unaenda kanisani kabisa. Na ubaya vilikuwa vinatobokea hapa kwenye vidole juu. Nani hapa hajawahi kusengenya mtu? Nani ambaye hajaua? Nikisema hajaua, kuna mtu ananitazama anasema, Pastor, mimi sijawahi kushika damu kabisa. Nakwambia hujawahi kushika damu physically, lakini umeshika damu. Maana Yesu anasema watu wa kale wamesema usiue, lakini mimi nawaambia amuoneaye hasira mtu ni muuaji. Nani ambaye hapa hujaona hasira hapa? Tunawafuta wazinzi waliopeana mimba au tuliowakamata ugoni, lakini kuna listi ya wazinzi huwa hatuwafuti, na Yesu amewataja. Yesu anasema watu wa kale wamesema usizini, lakini mimi nawaambia amtazamae. Na shetani amejua sasa hivi kwamba amtazamae pia ni uzinzi, ameweka kwenye mabasi kila ukisafiri TV. Kwa hiyo utakaa utakazana kabisa macho usitazame. Lakini kuna saa tu umetazama. Vyote hivi niwaambieni, ukiomba usiache kuungama dhambi. Kuna ambazo unazijua na ambazo huzijui, zipo tu. Kuna wakati unatoka nyumbani kwa amani tele, kuna mtu ameandaliwa tu kukukwaza, yupo tu anakutukana tusi la mwaka. Wakati ule naishi hapa, natoka Tegeta naenda kwenye maombi ile, napanda tu hapo, nilikuwa naendesha juma la maombi mahala fulani, natoka nyumbani kwangu napanda juu pale. Jamaa amekuja huko ameovertake vibaya kabisa, yuko mbele yangu, alafu akasimama pale pap, akafungua dirisha, akaniambia leseni yako ya wapi? Makwazo hayana budi kuja, yatakuja tu, lakini ole. Jitakase, mwambie Mungu nisamehe. Haleluya, mwambie Mungu nisamehe. Namalizia hii, tuingie kwenye maombi sasa. Andika Yohana 1, Yohana wa kwanza 1 fungu la 8 hadi la 9, anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu, lakini tukiziungama dhambi zetu basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Nimefunga hii, naomba watu wote msimame msikilize kinachokwenda kusema. Funguo nyingine nitazimalizia kesho. Katika kuungama dhambi na kuomba msamaha, ninakusihi sana uzingatie mambo yafuatayo, usije ukasahau. Unaweza ukapiga magoti ukaomba msamaha mbele za Mungu na ukanyanyuka, dhambi hazijasamehewa. Sio kwa sababu Mungu hataki kukusamehe, ila umekosea procedure, umekosea utaratibu. Nilitaka ili tuongee na wewe ukiwa umesimama, ili iwe kumbukumbu katika maisha yako. Maana kuna watu ulishatubu, umetubu, umetubu, lakini kama ukifunguliwa macho ya rohoni utaona ule mzigo uko pale pale kwa sababu ya procedure uliokosea ya toba. Nayo mojawapo ni hii: utusamehe dhambi zetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Yeyote aliyekukosea unapaswa kumsamehe kwanza, ndipo na wewe usamehewe. Mchungaji, lakini hajaniomba msamaha. Huna haja ya kufuatilia yote hayo. Wewe tamka msamaha moyoni. Hata hivyo, kumsamehe mtu ni kujiondolea mzigo. Sio kwamba wewe umeshindwa, hapana, ni kujiondolea mzigo. Namba moja, hakikisha kwamba umemsamehe mtu aliyekukosea. Na kama kuna mtu yeyote huko hapa na kuna mtu alikukosea na hujamsamehe, dhambi zako bado umezibeba zilizotendwa baada ya huyo mtu kukukosea. Umenielewa hapa?
Za nyuma yake zimeisha, lakini za baada tu ya bado zipo. Kwa hiyo leo nakupa ushauri, msamehe yeyote aliyekukosea, haijalishi amekukosea namna gani, msamehe, achilia, usibebe huo mzigo. Mwisho kabisa, unaposamehewa amini ya kwamba Mungu amefuta. Kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Mungu anasema mimi na mimi nayafuta makosa yenu kwa ajili yangu mimi. Mungu anaamua tu kufuta, zimefutwa zote. Usitembee na hatia tena, maana Bwana amezifuta zote. Wakati huo mzee Kajanja wanapokuja huku mbele na ile timu kwa ajili ya maombi mafupi ambao tunapeleka mbele za Bwana sasa, wanapokuja huku mbele, na wasihi sana wote mlioko hapa, kila mmoja apeleke mzigo wake mbele za Bwana. Na wakati mnapoleta maombi yenu kwenye box hilo la maombi, ikiwa kuna mtu amekuja na sadaka yake anahitaji kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo, naomba tuelekezwe tujue kwamba asante, kuna maboksi hayo ya sadaka. Utofautishe kati ya boksi la sadaka na boksi lile la maombi. Praise team wakiwa wameshika mic zao wakiimba wimbo huo huo ambao unapigwa wakati watu wakileta maombi yao, lakini pia na sadaka zao kwa wale ambao wanamwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Leta sadaka yako. Wakati huo wale wa maombi pia ukileta maombi yako. Kumbuka usitoe sadaka kienyeji wakati unapokuja, sema na Mungu ndani ya moyo wako.
Bwana, ninasikia unaponena nami,
Zile kadi zetu baki nayo jamani. Mwenye kadi usije ukaiweka hapo, tutaitumia mwishoni.
ni kweli
Itumie tu kuandika majina ya watu wako, baki nayo. Tukifunga maombi ndipo tutahitaji hizo kadi. Kwa hiyo endelea kushikilia kadi yako, shikilia kadi yako, shikilia kadi yako, utaendelea kuitumia. Kama umeitoa kwa bahati mbaya, utapewa nyingine kesho.
nije nisonge sana kwako mtini.
Sana kwako
Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani.
Wakati huo watu wakitoa sadaka zao na maombi hayo, inawezekana unapitia uzoefu mgumu wa kiroho, unajisikia kama vile nguvu za kiroho zimeisha. Unapojaribu kuomba husikii tena ule moto wa maombi. Unapojaribu kusoma neno husikii tena ile nguvu ya kusoma neno. Wewe utakuja mkono wangu hapa wa kushoto, tuna maombi maalum kwa ajili yako. Unasikia kama vile kuna kupoa katika nguvu za kiroho, tembea uje hapa mbele ili Bwana akupe nguvu upya. Mkono wangu huu wa kushoto utakuja usimame hapa, tuna maombi maalum kwa ajili yako. Unasikia ile nguvu ya kiroho kana kwamba imeisha, sogea, sogea, sogea. Tutakuwa na ubatizo ndani ya siku hizi chache. Wito wa ubatizo nitaanza kuita kesho, lakini kwa leo, yule ambaye unasikia kana kwamba nguvu za rohoni zimeisha, usomaji wa neno unasikia kuishiwa nguvu, njoo Bwana akujaze tena nguvu.
Niweke sasa
Nikatumike kwa nguvu za neema.
uyapendayo nami nitende, nizidi kukuandama. Bwana vuta nije
Imani yangu ya kwamba kila mmoja amepata wasaa wa kuja hapa mbele, kusogea hapa. Nguvu mpya ya maombi Mungu anakwenda kukupatia leo.
Nina furaha tele kila saa
Nizungumzapo na tuimbe wote kwa nguvu fungu hilo.
nimeona kama
Kama kwa rafiki nikipiga
magoti.
Bwana vuta,
Bwana vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisonge
nije nisonge.
kwa damu ya thamani.
Tafuta nafasi nzuri upige magoti tunapokwenda kuomba. Dada yangu hapa utaomba uamsho. Mungu atupe uamsho wenye uchaji wa Mungu ndani ya kanisa lake, uamsho kama wa kanisa la mitume. Lakini mzee Nyabundege utaomba Bwana atufungue macho yetu ya rohoni ili tuweze kuona katika jicho la rohoni ni hatari gani, ni jambo gani Mungu anahitaji tulifanyie kazi, kwa mtu binafsi, kwa kanisa kwa ujumla. Mzee Kajanja hapa utaomba Bwana atuwezeshe kujijua jinsi tulivyo, maana ukijijua utaelewa urekebishe kitu gani. Tupige magoti tuombe. Tutaanzia kule kwa dada, tutakuja hivi mpaka mwisho hapa.
Tuombe. Haleluya. Baba uishie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa fadhili zako. Tunasema asante Mungu wa mbinguni kwa kutupenda. Umetupendelea mno na hata unaendelea kujifunua siku hadi siku. Watoto wako tuko hapa tumepiga magoti. Tunakuomba Mungu wa mbinguni uturehemu, maana wewe ni mwingi wa rehema. Hata pale ambako Baba wa mbinguni tumesikia neno lako hatukutii, tunaomba utusamee. Tumekuja kwa upya tena tukiomba Baba wa mbinguni utuamshe. Roho Mtakatifu jaa ndani ya mioyo yetu, kamata nafsi zetu, kamata akili zetu, kila tunapolisikia neno lako, ili neno lisipite bure, kwa sababu neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga ukatao kuwili. Tunaomba ili uhai wa neno lako ukaondoe kila nguvu zilizoko ndani yetu ambazo zinatuzuia kukutii maandiko yako na neno lako. Tupe roho ya kukucha wewe Bwana, tupe zile roho za kwenye Isaya 11 fungu la 2, roho ya kukucha wewe Bwana, roho ya maarifa na roho ya ushauri na uweza. Tupatie Mungu wetu, hakuna tunaloweza peke yetu bila wewe. Wewe ndio mwenye kutupatia nguvu, wewe ndio mwenye kutupatia ujasiri, lakini wewe Mungu wa mbinguni ndiye unayetuita na kutupenda sana. Tunakuomba haya tunaojifunza basi tukayaandika katika kuta za mioyo yetu na zikawe mkufu katika shingo zetu. Roho Mtakatifu piga kelele ndani ya masikio yetu pale tunapokwenda kinyume na neno tulilolisikia hapa. Tunapoendelea hizi siku 10 zisitupite bure. Tunakuomba Baba wa mbinguni tubadilike ili tupate kufanana na wewe. Matendo yetu yale mabaya yote yakafe ndani yetu. Tuondolee Mungu wa mbinguni dini ya mazoea. Tusikuzoee, Mungu wetu ni mkubwa mno. Tunakuomba utusaidie. Ile tunakuja kila siku kucha hapa kanisani, lakini Baba tuko kwenye matendo yale yale kila siku. Ondoa kila nguvu za giza ambazo zinatushikilia na kutuzuia kukaa uweponi mwako. Tunaomba utusaidie, tunaomba na kuamini katika pendo lako Yesu. Amen.
Haleluya. Baba na Mungu wetu ishie juu mbinguni, jioni ya leo wana na binti zako tumenyenyekeza katika magoti, tukija miguuni kwako Yesu Kristo, wewe ambaye ni Baba, ambaye tunakuita Aba, kama ambavyo mtumishi wako Mbaga ametufundisha jioni ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Mchungaji Mbaga, ambaye katika siku hizi 10 umependa akawe pamoja nasi, akanene nasi maneno yako kupitia katika kinywa chake. Baba, tunakushukuru na kusema asante. Jioni ya leo Yesu Kristo, tunapokuja miguuni kwako, kwanza tunakuja tukiangama dhambi zetu. Umetufundisha jioni ya leo kwamba Tunapokuja kwako tunaomba utusamehe dhambi zetu, lakini nasi tuwasamehe waliotukosea. Baba, tunakuomba na kukusihi jioni ya leo, kama kuna yeyote ambaye amekosewa na yeyote, hata kama hajaombwa msamaha, akamsamehe Yesu, ili maombi yetu nasi tunapokuja kwako tukiomba msamaha tukapate kibali machoni kwako. Jioni ya leo Yesu Kristo, tumekuja kama tulivyo. Wapo wenye shida mbalimbali, familia zetu zina changamoto, wapo ambao ndoa zao zina changamoto Yesu, wapo ambao kazi zao zina changamoto, wapo ambao ni wanafunzi sasa wanakwenda shuleni hawajui hata watapata wapi ada ya kulipia, wazazi wao wanahangaika kila siku. Baba, ninakusihi na kukuomba jioni ya leo, kwa nguvu uliyotupatia, tunakuomba utupatie nguvu ya rohoni, utupatie macho ya rohoni Yesu Kristo, yaani tukapate ufumbuzi wa changamoto zetu kupitia kile ambacho hatuwezi kukiona. Wewe unayeweza kutupatia macho ya rohoni Yesu, katuonyeshe njia ya kupata ufumbuzi wayo. Baba, ninakusihi na kukuomba utubadilishe maisha yetu. Wana Magomeni, mwaka wa huu wa 2025, kwa kuwa umetupatia nafasi nyingine Yesu kukuona, tunaomba na kukusihi ukabadilishe maisha yetu, utupatie kukuona katika nyanja nyingine, tukuone katika engo ambayo inawezekana hatukujawahi kukuona Yesu Kristo, hili tukaweza kuona mambo mengine ni mazuri mbele yetu, hata yale ambayo yana changamoto tukaweza kuona na kuweza kuyaruka Yesu Kristo, kwa sababu unakwenda kutupatia uwezo huo. Asante Yesu kwa sababu ya mahubiri ambayo mchungaji Mbaga amekuwa akitupatia. Asante Yesu kwa sababu ya watumishi wako ambao wamekuwa wakihudumu pamoja naye. Lakini tunakushukuru pia kwa sababu ya washiriki wa Magomeni. Oh Yesu Kristo, angalia leo ni katikati ya wiki, lakini kanisa lako limejaa. Unaweza ukafikiri ni siku ya Sabato. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watumishi hawa ambao wamekuwa wakija kanisani. Ninakuomba na kukusihi, jioni ya leo wataondoka kurudi majumbani. Kila mmoja atakayetumia usafiri wa aina yake, Baba ukamfikisha nyumbani salama, na kesho ukaturudishe salama. Bariki nyumba zetu Baba, mmoja mmoja, kuanzia kwa baba wa nyumba, mama wa nyumba, watoto wa familia, na kila mmoja katika familia zetu. Katubariki tukafanye kanisa dogo katika familia zetu. Asante Yesu kwa sababu ya mahubiri ambayo umekuwa ukitupatia kupitia kwa mchungaji Mbaga, kwani tumekuomba na kukushukuru katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amina.
Baba, wewe ni muumba wa mbingu, nchi na ardhi na kila kilichopo. Baba, wewe ni Yehova Yireh, wewe ni El Shaddai, wewe ni Yehova Nisi. Watumishi wako tumepiga magoti sote na washiriki wote kwa pamoja. Jina lako lihimidiwe. Katika masaa haya, Mungu wa mbinguni, mchungaji amehubiri, huenda kuna mambo kwa kweli tulikuwa tuyajui na tulikuwa tunayafanya bila kujua. Jioni ya leo tunaomba mkono wako usiochoka ukaendelee kuwa pamoja nasi. Baba wa mbinguni, ninaleta ombi maalum la sisi kujitambua na kukutambua wewe. Anza na wazee wa kanisa tukutambue wewe. Njoo kwa washiriki wa kanisa hili tukutambue wewe. Njoo kwa watoto wetu tukutambue wewe. Njoo kwa familia zetu tukutambue wewe. Njoo kwa watoto wetu tukutambue wewe. Njoo kwenye ndoa tukutambue wewe. Baba, hata hawa ambao wako kwenye mitandao wanaoangalia, Baba, tunaomba kujitambua kwao pia. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, jioni ya leo tumeanguka chini ya magoti tukiomba uwepo wako wa kujitambua.
Amen.
Huenda tumekuacha kwa muda mrefu. Baba, katende muujiza katika maisha yetu sasa.
Hallelujah.
Tumekuja mikononi mwako. Angalia watoto wako Bwana. Huenda kuna mtu ni mgonjwa hapa. Gusa ugonjwa wake kwa jina lako Yesu.
Amen.
Funika watoto wako kwa damu yako.
Hallelujah.
Funika watoto wako kwa uwepo wako. Funika watoto wako kwa neema na rehema zako.
Amen.
Funika watoto wako kwa wema na fadhili zako.
Amen.
Wewe ni Mungu, tuna siku 10 za maombi. Tunakuomba ukatende mambo ambayo sio ya kawaida. Katuinulie nuru ya uso wako. Katugeuze pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Tufundishe na tueleweshe Bwana. Ndani ya siku 10 hizi tenda muujiza wa kujitambua kwetu.
Amen, amen.
Asante Bwana. Mchungaji anapoendelea kukamilisha hili, Tunaweka Roho Mtakatifu ambatane nasi, ambatane nasi katika maisha yetu. Lakini tunamweka mchungaji anayesimamia siku 10 za maombi, Mchungaji Mbaga. Baba, mnyunyizie nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu usio wa kawaida.
Amen, amen.
Tunapomaliza siku hizi, neema yako ikatufunike sana, fadhili zako.
Amen.
Kuna watoto wako wameleta maombi kwenye boksi. Yesu, lete mkono wako usioonekana, ukavuruge vuruge maombi yale. Jibu sawasawa na fadhili zako.
Amen.
Kila hitaji la mtoto wako hapa, tupe majibu kwa utukufu wa jina lako.
Hallelujah.
Lakini mwisho namkumbuka Mchungaji Masunya. Baba ni mgonjwa na anaendelea vizuri kwa nguvu na uweza wako.
Amen.
Tunaendelea kumweka mikononi mwako tena. Mpatie uponyaji wa haraka. Na arudi kwenye majukumu yake.
Yes. Amen.
Asante, tunakushukuru katika jina lake Yesu. Amen.
Amen. Baba, ufalme wako uje. Baba, leta ufalme wako kwa waliokuja hapa mbele wakihitaji nguvu mpya ya kiroho. Simika kiti chako tena katika mioyo yao. Lakini naomba ombi maalum kwa ajili ya wenzetu ambao wanatuangalia kwa njia ya television. Hivi tunaungana nao, ikiwa kuna yeyote aliye na ugonjwa na yeye akapokea uponyaji. Anayepitia changamoto zozote ukampe majibu yake sawasawa na wingi wa fadhili zako. Baba, nakusihi sasa jioni hii ya leo, acha watoto wako waende nyumbani kwa amani yako. Wape wepesi wa safari, tulete tena kwa utukufu wako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.